Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda tujifunze dawa ya kukuza nywele kwa haraka sana. Dawa hii inafanya kazi kwa 100% ikiwa utaitengeneza na kuitumia kwa kadri ambavyo nitakuelekeza hapa leo. Dawa hii unayokwenda kuitazama sasa imefanyiwa utafiti wa kutosha na kituo cha Topten Herbs kinachopatikana Mbezi kwa Msuguri jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo uwe na amani kuifuatilia dawa hii na kuitumia nyumbani kwako. Ni dawa ambayo haina shida wala madhara yoyote kwako mtumiaji. Ili uweze kuitengeneza dawa yako unahitaji malighafi mbili. Kwanza unahitaji kuwa na vitunguu maji, na pili unahitaji kuwa na mafuta ya nyonyo au kwa kizungu yanaitwa castor oil. Jinsi ya kuandaa. Kwanza katakata vitunguu vyako. Baada ya kukata vitunguu vyako, weka kwenye blender. Hii ndiyo juisi ya kitunguu tuliyoipata. Kumbuka haya maji tumeyapata moja kwa moja kutoka kwenye kitunguu. Hatukuweka maji yoyote wakati wa kusaga. Ni maji ya kitunguu. Baada ya kupata juisi hii, chukua mafuta ya nyonyo. Utaweka mafuta ya nyonyo vijiko viwili. Kijiko cha kwanza, kijiko cha pili. Kwa sababu juisi ya kitunguu tuliyopata ni kiasi kidogo, ndio maana tumeweka mafuta ya nyonyo vijiko viwili. Utakoroga vizuri mchanganyiko wako.
Mpaka hapa dawa yako iko tayari kwa ajili ya matumizi. Mpaka hapa dawa yako iko tayari kwa ajili ya matumizi. Unachotakiwa kufanya ni kusafisha kichwa chako, alafu utapaka haya mafuta. Paka mafuta, utakaa nayo kati ya dakika 30 mpaka saa moja, alafu utaosha. Ukishaosha utapaka mafuta ya zeituni. Nafikiri kila mtu anayafahamu. Mafuta ya zeituni ni kama haya. Mimi nimekwisha yaandaa kabisa, ni kama haya. Yanaonekana tu kama mafuta ya kupikia vile. Nadhani unaweza kuyaona kama hivi. Yanaonekana kama mafuta ya kupikia, lakini sio mafuta ya kupikia, ni mafuta ya zeituni. Kwa hiyo baada ya kuwa umeshapaka hii, umekaa nayo kati ya nusu saa hadi saa moja, ukaosha vizuri, basi unakuja kupaka mafuta haya. Utakuwa unafanya hivi kila siku, kila siku, kwa siku mara moja. Kwa hiyo kama unaamua kuosha ni jioni, sawa, au unaamua kuosha asubuhi, ni wewe kulingana na nafasi yako. Fanya hivyo kwa siku mara moja kwa muda wa wiki 2. Kwa uwezo wa Mungu utaona nywele zako zimeshabadilika kabisa na zimeshafika ile hali ambayo unataka. Kwa hiyo wale watu wenye kipilipili, nywele zinakuwa nyekundu, nywele zinakatika, nywele unataka kurefusha, basi tumia mchanganyiko huu, utaona mambo yako yanakaa vizuri na nywele zako zinakuwa ni nzuri, nyeusi na zenye kuvutia kabisa. Kwa hiyo nafikiri maandalizi ni rahisi sana. Unahitaji tu kuwa na kitunguu maji pamoja na mafuta ya nyonyo haya ambayo nimekuonyesha hapa. Ni mafuta ambayo yanapatikana kila mahali. Haya mafuta ninayo mimi ofisini, ndio maana unaona yana lebo hizi Top 10. Kwa hiyo sio lazima ukakuta yawe na lebo hizi, lakini hakikisha tu mafuta unayonunua ni mafuta ya zeituni na mafuta mengine unayonunua ni mafuta ya nyonyo tu basi. Naamini kila kitu kitakaa vizuri kwa kadri vile ambavyo unataka. Sasa haya mafuta ni mengi sana, huwezi ukapaka siku moja. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, unatakiwa kuhifadhi. Tafuta chombo safi, alafu hifadhi mafuta yako. Kama mimi nimeandaa chupa hii hapa, ndio nitakwenda kuhifadhia mafuta yangu. Kwa hiyo na wewe unaweza kaamua kuandaa chombo chochote ambacho ni safi. Kama unahisi labda chombo hiki umekiteua moja kwa moja ndio kitakuwa kwa ajili ya mafuta, ni sawa. Kwa hiyo mimi nitahifadhi mafuta yangu kwenye hiki kichupa hapa. Haya hapa ndio mafuta yangu ambayo nitakuwa napaka baada ya kuosha nywele zangu. Nakaa nayo kati ya nusu saa hadi saa moja, alafu naosha tena, alafu kisha naenda kupaka mafuta haya ya zeituni. Ni rahisi kabisa. Kwa hiyo kama haya nafikiri mtu unaweza kupaka muda mrefu tu, labda kama nywele zako ni ndefu sana, kwa utakuwa unapaka mafuta mengi, lakini kwa wale wenye nywele fupi nafikiri unaweza kupaka muda mrefu kabisa na yakatosha. Nafikiri tumeelewana vizuri kwenye hiki kitu, jinsi ya kuandaa, jinsi ya kutumia na jinsi ya kuhifadhi mafuta yako. Ikiwa utakuwa na swali, una maoni, una jambo lolote unatamani kuwasiliana na mimi, usisite. Nipigie simu, namba yangu ni 0676 298 270. 0676 298 270. Lakini vile vile ikiwa unahitaji product hizi, unahitaji haya mafuta ya zeituni, lakini vile vile unahitaji na haya mafuta ya nyonyo kutoka kwangu, unaweza kuyapata pia kwa gharama ya shilingi 5000. Kama haya nauza shilingi 5000 na haya pia nauza shilingi 5000. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana na mimi ukayapata haya mafuta popote utakapokuwa. Bye bye, mpaka kipindi kinachofuata. Nakupenda sana na kutakia wakati mwema, na Mungu wa mbinguni akubariki.